Tuelekee kaunti nambari 19 ambapo kuanzia mwezi Mei mwaka huu mwanafunzi yoyote atakayejiunga na chuo cha ufundi nchini atasoma kwa miezi mitatu pekee na kukabidhiwa cheti cha kuhitimu baada ya serikali kuanzisha mchakato wa kufupisha muda unaohitajika ili kufuzu kwa masomo hayo. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika idara ya masomo ya ufundi Esther Moria, ambaye anaongoza shughuli ya kubuni mwongozo utakaotumika kufanikisha sera hii katika chuo cha kitaifa cha masomo ya kiufundi huko Nyeri.
The aim
We require to accommodate and also to reach. Hours are embedded so that we concentrate.
Madam PS visited the small.
Thank you. To the actual performance of the job.
We want to occasion our young people a situation where they can be able to train for a short time and be able to be certified in not more than 3 months, and they are able to go out there and work. Be it in mechanical, be it in automotive, be it in agriculture, be it in civil and building, all our curricula, we are going to break it into short courses of 3 months. And after you are certified after 3 months, you can continue another 3 months, you get another certification. We are going to teach or to train as little theory as possible, if not actually none. So that if it is communication or entrepreneurship, we are going to embed it.